Unajua mambo mengi sana kuhusiana na wewe inapokuja kwenye huduma yako ya muziki. Leo nataka nikuulize maswali machache beyond music, utanijibu as long as uko comfortable, sawa? Sisi tunakuja kama Paul Clement, sawa? Nataka kujua majina yako matatu ya kiserikali.
Ya kiserikali ni Paul Clement Mwakanyamale Mnyakyusa.
Yeah. Mwakanyamale Mnyakyusa. Okay, Paul Clement una umri gani?
Sasa hivi nafikiri mwaka huu na kama sikosei, sasa hivi naingia miaka mingapi sasa hivi naingia? Sasa hiyo nimesahau.
Ah, okay, sawa. If you don't mind, unaweza ukashare kiwango chako cha elimu. Una kiwango gani cha elimu?
Okay. Mimi nilisoma mpaka form 4.
Okay, form 4.
Mpaka form 4. Baada hapo sikuendelea tena.
Kwa hiyo baada ya hapo ni muziki.
Niliendelea kufanya muziki. Okay. Hiyo ilichangiwa na vitu fulani tu ambavyo vilitokea. Siwezi kuvielezea hapa, lakini ni vitu vya kifamilia zaidi ambavyo vilinifanya nikomee hapo.
Okay, so okay.
Lakini kukomea kwangu hapo haikunifanya kwamba nishinde kuendelea.
Yeah.
Lakini nilivyoingia kwenye muziki, kabla kufanya muziki, na kuna vitu vingine, kuna vitu vidogo ambavyo navisoma tofauti na elimu ya kule.
Yeah, sure.
Elimu nyingine kabisa tofauti. Yeah.
Yeah, sure. Tunajua umeoa, una mwaka mmoja kwenye ndoa. Can you share the first day ulikutana wapi na mke wako?
Nilikutana naye shule moja inaitwa Loyola.
Loyola. Ulienda kwenye huduma mzee.
Kwenye huduma.
Kwa hiyo kwenye huduma mzee ukaona.
Nikaona.
Wewe mbaya. Okay, sawa Paul, nataka kujua umekuwa kwenye industry muda mrefu sana. Nataka kujua kitu gani ambacho kinakukera kwenye industry ambacho unasema hiki kibadilika kwenye industry ya gospel pengine tunaweza tukapiga hatua zaidi.
Upendo, kupendana, hicho kikibadilika, watu wakipendana, tukasapotiana, tukapendana, tukawa pamoja kwenye kila jambo, tutafika mbali sana.
Yeah.
Upendo.
Unahisi waimbaji wa gospel mnachukiana sana?
Nope. Ila najua tu kuna mtu, najua kuna ile mtu ana kitu ndani kwamba sio kama kupenda, lakini kuna mwingine anaona kama unamzidi, anaumia yeye kwa ndani kwa ndani.
Yeah, okay. Yeah, okay. Yeah.
Yaani kuna vitu anaweza kaifanya kwa sababu tu anaona kama unamzidi kitu fulani, lakini tukipendana
Yeah.
utaona kama huyu anakuzidi au unamzidi. Unajiona kama, ndio maana Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Kama nafsi yake.
Na jirani yako ni nani? Jirani yako ni mtu yote ambaye unamuona ni jirani yako.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo hicho kikibadilika tutafika mbali sana.
Sawa. Paul, unadhani isingekuwa muziki wewe ungependa kufanya kazi gani nyingine?
Ningekuwa rubani.
Hizo ndoto za utotoni kila mmoja alikuwa nazo.
No, hiyo mimi ndio ilikuwa ndoto yangu, rubani hiyo.
Yeah. Au sio? Sawa. Wewe pia sasa hivi unakuwa mkongwe. Unahisi kwa ulipofikia ungeamua kumshauri Paul Clement wa miaka 5 iliyopita kutokana na step zake alizofikia, ungemshauri nini? Pengine kuna mwimbaji pia mdogo naye yuko katika Paul Clement yule ambaye alikuwepo enzi ile. Ungetoa advice gani kwa Paul Clement wa miaka 5 iliyopita?
Amwamini Mungu, afanye mazoezi, asome, awe na maarifa ya vitu vingi, atafika mbali.
Sawa, Paul, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana bro.
Pamoja sana.